Tufuateni utaratibu. Juzi nilikuwa pale pale chambani, nikakuta ameanza kuchana picha. Picha zimekaa zimebandikwa sokoni, mmoja akaenda kazichana. Jamani, unachana picha ikusaidie nini? Hebu nakuuliza, maanake unakwenda kuchana picha ni kosa. Ile picha imebandikwa ukutani ya chama chochote. Kwani wewe ukiona ile inakupunguzia nini katika maisha yako? Picha ya kiongozi inakupunguzia nini katika maisha yako? Wewe yako ni kura yako, ikifika ukapiga kura, unakwenda kuchana picha, unaonekana, hukuonekana sawa. Ukionekana wasichana kuchana picha nkosa, unajikuta anaingia aliye mnasie. Fitna inaanzia hapo. Unaweza kusema isingekuwa fulani ndo kanitaja, unaenda kumkatia migomba yake, unaenda kumtia nyumba yake moto, unaanza kwenda kutia maskani moto, mnaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Uislamu wenu mnaweka pembeni kwa sababu ya mambo ya kidunia. Inna lillahi. Nikawaambia pale, sawa, acheni hayo mambo, kwa sababu moto ulianza cheche, moto ulianza baadaye uliporipuka, aliingia aliyemo na asiyekuwemo. Ayyama maadudati, kasema Mwenyezi Mungu kule kwenye funga tumeambiwa ni ayyama maadudati, na haya ni masiku machache tu. Leo tushaingia mwezi wa kwanza, tumaliza, tuendelee na maisha yetu kama kawaida. Lakini ukafanya jambo likakuathiri leo mpaka baada ya uchaguzi wewe unateseka. Kweli si kweli? Hawako aina hiyo. Mimi nawaambia kwa mapenzi makubwa, kwa sababu nawapenda. Waambieni vijana wenu aste aste, manake vijana ndio vijana. Na mimi niwaambie kitu kimoja, Uislamu ulisimama kwa vijana pale Madina. Narudia tena, Nabii Muhammad alipohama Maka kwenda Madina, Uislamu ulisimama kwa nani? Vijana. Waliposimama vijana ndio Uislamu ulisimama Madina. Kwa hiyo vijana ndio kila kitu. Sawa eh? Sisi wazazi ambao tuna chakula chumvi tena tukakaa pembeni tukawapisha vijana, au sio bwana? Nendeni vijana. Sasa tukae na vijana wetu aste aste. Kuna maisha pia baada ya uchaguzi. Sawa eh? Niliwaambia wakanisikia. Sasa hivi kidogo hali kwa sababu moto ulianza cheche, sawa eh? Mwisho wa siku karibu kila kitu. Kwa hiyo amani, amani, amani ni kitu cha msingi. Na hii amani kwenye Uislamu tunayo. Sawa eh? Amani ipo kila pahala. Sawa eh? Amani Uislamu, yani neno Uislamu maana yake ni amani. Yaani Uislamu ni amani. Na ndio maana unapomsalimia ndugu yako Muislamu unamwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani iwe juu yako wewe ndugu yangu Muislamu, na baraka za Allah ziwe juu yako. Unamsalimia ndugu yako unamtangazia nini? Amani. Sawa eh? Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisisitiza sana amani kupitia hii salamu. Alimwambiaje? Alisema la tadkhul jannata hatta tu'minu, hataingia mmoja wenu peponi mpaka muamini. Akasemaje? Wala tu'minu hatta tahabu, na hamtoamini mpaka mpendane. Ili swala kupendana lipo hapa pujini, munayo la kupendana, mapendana kweli, mapenzi ya dhati. Sasa shida iko hapo. Mungu anasema, Mtume anasema hata tahabu, mpaka mpendane ndio mtaingia, mtakuwa mmeamini. Akamwambia masahaba, hal adullukum hal auladukum ala shay'in idha fa'altumuhum tahbabtum, awala adullukum ala shay'in, niwaambieni jambo, idha fa'altumuhum tahbabtum, mtakapolifanya mtapendana nyinyi. Akamwambiaje? Afshu salama bainakum, salimianeni kwa sababu mnatangaziana amani. Kwa hiyo jamani, mimi nisiwachoshe. Leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ya shughuli nyingi, maharusi, lakini ujumbe wangu mkubwa ni kuhusu masuala ya watoto na elimu. Baba, fanya ufanyavyo, wewe ni maskini, msomeshe mtoto wako aje kushike mkono. Siku ikiwa umeshakuwa mzee, asa Mungu akajalia watoto akasoma akaja kukushika mkono wewe baba. Lakini hata hivyo utapata radhi za Mwenyezi Mungu tunakokwenda, kwa sababu umemsomesha mtoto wako. Lakini leo kama skuli 24 chuoni je?
Allahu Akbar.
Kama skuli 24 hakuna kufanya mtihani, je huko madrasa kukoje? Jibu mnalo wazazi, na wote ni mashahidi wanachokiongea. Maana hapa Qur'ani ndio imetupwa kabisa. Na ukidharau Qur'ani, aya zipo nyingi, sitaki nifike huko, muda hautoshi.
Lakini Mungu kashasema hapa duniani atakayemdharau yeye akadharau Qur'an. Maana ukidharau Qur'an ushamdharau Allah. Kweli si kweli? Ukidharau Qur'an ushamdharau nani? Aliyoileta. Sawa? Ndio maana pelelezeni tu, unapochukua ng'ombe wako kwenda mpa mchunga kwa kuchungia ng'ombe wako. Sikilizeni mfano wa Qur'ani wa Una uchunga wako kama ng'ombe, mbuzi, na kwenda kumpa mchunga, nichungie. Maana yake ni amana umempa, si ndio? Aisimamie vizuri. Lakini siku ukifika kankwenda wafunga kwenye jangwa hapana chochote chakula, utafurahi? Utachukua ng'ombeo, Utaambia bwana, hata nipe amana yangu bwana, wewe si mchunga. Sasa Mungu yeye hayuko hivyo, yeye katupa amana kisha natuachia. Hatunyang'anyi hapa, atusubiri siku ya siku. Sasa je, tujitathmini, tunakwenda kwa Mungu. Tumejipangaje huko kuhusu malezi ya watoto wetu na kuwasimamia wake zetu? Kuna shida nyingi majumbani kwa wake zetu. Mihadhara yangu inakuwa ni miwili kwa mitatu. Narudia hapa mfahamu wazazi. Mhadhara wangu kubwa ni msikitini Ijumaa kama leo nishakuja. Mhadhara wangu wa pili nafanya kina mama na madrasa, kwenda kuondosha utoro wa wanafunzi na kuunda mikakati ya watoto wote wasome Qur'an. Mhadhara wangu wa tatu nafanya skuli kuongea na wazazi na wanafunzi watoto wa shule, kuondosha utoro ili kila mzazi awe na amani na hakikisha kwamba mtoto wake anakwenda shule kama kawaida. Na inshallah iko siku mtakuja kunikumbuka hata niwe sipo tena, mtasema alipita afande siku moja hapa akaongea maneno mazito kabisa. Wallahi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kusikia na wenye kuyafuata na kuyafanyia kazi. Baada ya hayo niseme naomba nitoe dua inshallah.
Asalamu alaykum.